Labda tunachukulia mfano wa wachezaji, anaweza kuinjika, kuna ule muda tunasema ni muda wa kupona, healing time.
Bana, kuna muda tunatafuta tunapata na muda tunatafuta tunakoswa. Haya maisha sawa na nyasi, nyasi inaota kokote, haina ubaguzi.
Sasa mara nyingi unakuta hakui kabisa, hawezi kupata muda wa kupona kabisa. Kwa hiyo anaweza akarudi uwanjani akiwa bado hajafika 100%.
Hata kama ingekuwa kwenye jiwe, itatafuta sehemu mpaka itaota iwe isiwe.
Kwa hiyo kitu tunakiita ni chronic injury, kwamba aliumia akapona, akupata muda kuruhusu kupona kabisa, akarudi uwanjani akatonesha tena.
Cha msingi ni kumuomba Mwenyezi Mungu na kuendelea kufanya kazi ili ukimtanguliza Mungu.
Kwa hiyo mara kwanza alikuwa ameumia mara moja, lakini anatengeneza kitu kisema ni chronic condition au injury, kwamba anaweza kujirudia kuumia mara nyingi.
Pende kusema kwamba yeyote ambaye ana kazi asiweze kukata tamaa, apambane tu jinsi ilivyo, ila kikubwa zaidi msipende usingizi.
Lakini wale ambao wanakuwa na uwezo wa kurecover asilimia 100 wakarudi uwanjani na kufanya kazi moja.
Usingizi haunaga faida, ni hasara tu. Shangae kumuona mwenzio amebadili maisha, amebadili mazingira,
Na ndio maana tunasema sisi kitu ambacho tunazingatia kwamba ni return to work, return to function, kwamba huyu mtu ameumia, lakini mwisho wa siku aweze kurudi kwenye majukumu yake aliyokuwa anafanya awali, karibia asilimia 100 au 100% kabisa, na hilo ndio lengo.
ametengeneza kwake pamekuwa vizuri. Jua likataa usingizi. Kama wewe unapenda kusinzia, nakupa pole, nakupa pole ndugu yangu.
Tutazame sasa kwa kuna mtu ambaye inawezekana ameumia.
Fanya kazi, kataa usingizi, kataa usingizi.